Stop. Shusheni karata chini. Aya, nikiwa kiongozi wa mbio hizi za mwenge, natakiwa mnisikilize kwa umakini sana, kwa sababu mimi mmeniamini na kunipa hii kitengo. Iko hivi, poli hili nalijua vizuri sana. Hapa kuliwahi kutokea vita kama mnazisikia sikia za Vietnam na Rambo. Mimi nilibahatika kuwepo kwenye hiyo vita mwaka 97 huu. Rambo anajua vizuri mno. Kwa hiyo sasa tukienda hivi mafungu mafungu ya nyanya tutauponza. Iko hivi, wewe Shobaba Kiwigi, mzee wa madua, wewe utashirikiana na huyu Pinyundo, alafu wewe Msukuma na mimi tutapita hivi, na wewe Mjaluo utashirikiana nao, mtaenda hivi, kwa maana tuwatai mingi kama tulivyowatai mingi wa Vietnam tu enzi hizo. Umenielewa?
Hapana. Sasa kwa nini tugawane wakati unaona kabisa hili pole ni kubwa? Tukishasema hapa tutawanyike, wengine wapite huku, wengine huku, huo ndo mwanzo wa kupoteana na ndo utakuwa mwanzo wa matatizo. Mimi nadhani tuelekee hivi hivi tu tukiwa tumeongozana, kwa sababu tutaonana vipi?
Au mimi nilikuwa na wazo. Mnaonaje tukiwa tunatafutana tupigiane miruzi?
Mwendo wa miruzi eh? Sasa wewe dogo, twende hivi Msukuma mwenzangu,
Afu wewe mlevi, tuheshimiane. Sawa, mimi ni Msukuma lakini sipendi utani wa hivyo. Sawa? Wewe kwa mliga unaniita dogo mimi.
usinipandishie kibesi. Oho, unasemaje? Mnasemaje? Taumiza mtu mimi? Amejue. Shikeni adabu yenu. Ili jukumu sijapewa kwamba eti niko legelege. Kijana shupavu mkakamavu, ndio maana ninawaongoza.
Sawa tu, kwa wakati huu nakuacha kwa kuwa tuko vitani.
Kenge, samahani bana. Shenzi kabisa.
Ndui mpenzi wangu, nakupenda sana na naomba uniahidi tukimalizana na hii vita utanioa.
Nakuahidi tu nitarudi na nitakuoa, maana nakupenda sana. Unajua katika maisha kuna wakati tunaachana watu tunawapenda ni kwa sababu tu ya shida na changamoto, ila bakia tu kuwa salama, nitakuoa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Jamani, umalaya tu kuwaza vita. Twendeni mbwa nyinyi.
Sasa nadhani tumebakia sisi watatu. Wewe ndio utaongoza msafara wetu.
Sawa. Na mimi nadhani tuanzie hapa.
Sawa, tupite huko.
Twende.
Taratibu mwanangu Chongo, taratibu. Umemwona yule?
Ni yeye.
Sasa yule anatakiwa kuvamiwa na kaniki yako ihusike na kama kitanzi ili aweze kuuliwa chapu. Yaani asibaki mbwa yoyote huku, sawa?
Kwa hiyo mimi nikanyonge.
Wewe si jambo. Let's go. Nenda mwanetu.
Naenda baba.
Nakuja mimi niko nyuma yako lakini sawa?
Taratibu nyuma huko.
Kisofa. Hapo kushna babuji. Aombia tamaji huyo. Haya toka hapo ndoke haraka.
Alijua.
Kaka.
Mambo ya kupiga kelele achana nayo, ushujaa huo mimi sina. Yaani hapa mwenyewe nishaanza kusikia damu inanukia vibaya, kumbe mtu akipasuka damu inakuwa hivi yani.
Nisikilize. Mapicha ndo ameniharibu. Yaani hizi kwa Ngangala movie kule Dar es Salaam ndo ameniharibu. Hiyo movie inaitwa movie ya Tarzan. Kwa hiyo najiona kama Tarzan kwa sababu nimempiga shoka bwana kishoka.
Na mimi nimeiona hiyo kaita kuomba msaada, wewe una msaada tena.
Sawa.
Usinione mimi sina lolote.
Basi acha nyongo. Acha nyongo ya kike sawa?
Mzalamu mimi, mzalamu.
Let's go.
Yule ni mmoja kati ya hao tunaowatafuta, hivyo twendeni tukamuua.
Mimi nadhani wazo la kumuua ni zuri sana, na tena tukimuua litakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu kuroga au kumroga mtu ni dhambi, lakini kuroga kwa sababu ya mambo yako wala sio dhambi. Maneno haya aliniambia mamangu mzazi.
Hapana, mimi sidhani kama hilo ni wazo zuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuua ni katika kabira minal kabai. Hiyo ni miongoni mwa madhambi makubwa. Siwezi kumkosea Mola wangu mimi kutoa nafsi ya binadamu mwenzangu, kwa sababu tumeshatoka kule. Kama vipi tutafuteni tu njia ya kwenda nyumbani kuliko kuua. Tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo sio heshima katika dini jamani.
Huwezi kuwa mwanajeshi wala askari. Mimi niko tayari kuua. Twende. Niko tayari kuua.
Astaghfiru, astaghfiru, astaghfiru.
Nyegere. Nyegere.
Sasa yule amejisahau, naenda kumkaba mpaka ajambe. Sawa,
Acha ujinga wako, inabidi utulize boli. Unajua hapa tupo kwenye uwanja wa vita. Acha machekesho,
fresh,
tembea vizuri.
twende. Moja, mbili, tatu.
Mlevi nisaidie. Nisaidie.
Baba umeshinda sasa hii.
Nisaidie.
Hao wataua na kweli hao. Muda. Tulia. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni Rambo. Umeamini urambo wangu sasa.
Kwa hiyo lengo lako ulipokuwa unahesabu 1 mpaka 3, lengo lako nife.
Sasa mimi nidhani michezo ya WWE.
Kwa kazani mimi John Cena sio?
Mimi nijue sisi ya Rozi.
Acha upumbavu. Ila shukrani sana tena kupa respect. Sitosahau wema wako. Sikutegemea kama ungeweza kunisaidia. Tuondoke.
Swala dogo hilo kwangu mimi. Wapuuzi kama hawa nileteni hata 100.
Sawa sawa. Asante sana. Ina maana wewe ni shujaa wa kiasi gani? Ni katili namna hiyo? Tanda rubeta mali ya fuku tiaunda, mwana mtoka pabaya. Unaniulia mimi mwanamke wangu? We nadhani si damu yangu. Nilisingiziwa. Sasa subiri nikuonyeshe mimi nani.
Vipi tena, mbona umesimama?
Hapa ndugu yangu, nihisi kama kuna vitu vinagonga gonga huku. Na sasa nataka kajisaidie. Sasa mimi nikukute hapa hapa, mimi nikajisaidia hapa kichakani.
Sasa unaniachaje hapa bana peke yangu?
Wewe tulia hapa hapa, mimi ninarudi. We mtoto wa kiume. We msukuma vipi mdogo wangu?
Nimeshakwambia mimi sio dogo, sawa? Tuheshimiane.
Wewe dakika za mwisho unasemaje? Unasemaje?
Afu utanizoea. Unajisikiaje?
Hapa fresh.
Fresh eh? Aya, ndio kajisaidie.
Haya baba.
Wahi kurudi.
Haya baba.
Undanda. Ulizani unaweza ukakimbia mpaka wapi? Na unajua kabisa kwamba kiatu kikishanuliwa kikiingia mguuni kikichoka kinatupwa, na binadamu akishakufa anazikwa. Na hiki leo ni kifo chako, pumbavu zetu, mbwa sisi. Mungu atatusamehe kwa sababu tunawaua nyinyi.
Tafadhali kaka yangu, naomba tu usamehe maisha yangu. Sio kwamba mimi nimekuja huku kuwaua nyinyi, hapana. Nilikuja tu kwa lengo la kumsaidia mama yangu. Tafadhali naomba unisamehe tu, niko chini ya miguu yako. Nisamehe, nisamehe maisha yangu.
Unajua kwamba ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, na sihitaji ni kuangalia usoni kipindi ambacho nahitaji kutoa uhai wako.
Naomba tu nisamehe maisha yangu. Na kuahidi sitorudi tena huku, nitarudi moja kwa moja nyumbani. Nisamehe tu, nisamehe tafadhali, tafadhali nakuomba. Niko chini ya miguu yangu.
Ah! Inatosha, simama juu. Unajua kawaida yangu mimi, huruma sio malezi, na kwa hivyo ulivyoongea umenifanya nafsi yangu ingie katika roho fulani ya imani sana. Unapaona huko, nyosha moja kwa moja mpaka utatoka katika hema hii, utakuwa salama kwenye maisha yako. Sawa?
Asante.
Safi sana. Sijaona askari mzembe kama wewe. Nadhani akili yako haijabadilika wewe kama walivyobadilika wenzako. Kula mkeka breki sinia. Sijawahi kumwacha mtu kama wewe ulikuwa mzembe. Kwenye jambo hili ulilofanya, anatokea mbele yako, unamruhusu aondoke. Sasa sikiliza, zamu yake itakuwa ya kwako wewe.
Kichwa firimbi,
Ah, mwanangu Champo huyo, mwamba huyo hapa. Hajawahi kuniangusha.
unasubutu kukimbia katika himaya yetu?
Mimi sijakimbia bwana. Mimi tu nilikuwa nafanya mizunguko yangu tu hapa, si unajua siku zote mnatuacha ndani kaa utumbo. Leo kidogo nimejiongeza kidogo. Lakini unavyoniona bwana, yaani kichwa changu cheupe, sina hata pombe yote. Ngoja na
Nilikuwa nakuletea mambo ya urabu kwa sababu ulikuwa unafanya kazi yetu na uko katika himaya yetu, lakini sasa hivi wewe sio mtu wa himaya yetu. Alafu isitoshe Champo anakosa la kumjibu Mungu wake aliyemuumba. Na nikikuacha na wewe litakuwa kosa la pili kwa Champo. Kwa hiyo ni lazima nikuue.
Champo, usifanye hivyo bwana Champo. Champo, mimi ndugu yangu, Mimi ni mtoto yatima, alafu huko nyumbani kwetu mimi maisha yangu magumu kwe. Kabla ya kufika hapa, kuna mwanamke nilimtia ujauzito, sijajua hata kama alishajifungua. Mimi naomba uniache niende champo, usiniue bwana, mimi Mtanzania mwenzio.
Sara ni kifo.
Familia, amka tuondoke. Nishamaliza.
Hapana shujaa, nimemaliza mwendo, nimekuacha peke yako katika uwanja wa vita. Pambana, pambana. Saluti. Naomba umsalimie Sichimoto.
Simjui. Hi? Kisoba. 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 He?
Safi sana na kuona jasiri vibaya mno. Umeteketeza makamanda wangu wote. Bila shaka wewe unanifaa kwenye ngome yangu, utakuwa kwenye ngome yangu.
Sikia mjomba Doto, nilikuwa nikikuheshimu sana, lakini unazidi kunikosea kwa sababu hata roho ambayo uko nayo si roho ya mama yangu mzazi. Mama yangu hana roho hiyo. Sijui wewe umezaliwa katika tumbo la nani kama sio la bibi yangu Nyakilonga. Nikwambie tu, sikuogopi. Sikuogopi.
Sasa kama wewe muhimu wangu, subiri. Sasa hicho ndicho ulichokuwa unakitaka.
Hata kama wewe ndio ulianza kuona jua, wewe ni mpuzi tu. Wewe lazima nikuue.
Hata kama unaniua sawa, niue tu, lakini tambua mama yako nishavua.
Umemua mamangu? Umemua mamangu? Kwa nini umemua mamangu? Ah! Sasa kama umemua mamangu, na wewe nenda kuzimu, halafu waambie hivi, chumvi nyingi hapa ndio aliweza kutoa uhai wangu. Na hata kama mtakuwa mmezaliwa sita katika dunia hii, mtahakikisha naua mmoja mmoja. Dunia inatakiwa iende kwa ajili ya Allah na sio kwa ajili ya ushetani. Chizi wewe.
Pole sana. Ni kweli ndio huyu aliyemuua mama yako na pia akamuua hadi mwanae na wengineo.
Mbele yake, nyuma yetu. Japokuwa ni mjinga, nimeshindwa kumwokoa mama yangu, ila niseme tu hata hiki nilichokifanya pia namshukuru Mungu, kwa sababu huyu ndo alikuwa shetani mkuu, lakini leo hii amefariki. Niseme tu mdogo wangu, mpaka kukuona katika mapambano haya mwisho kabisa, inaonekana umepambana sana. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe nguvu dogo, tuko pamoja.
Tuko pamoja pia.
Ila nikuombe tu kuwa na roho ya kijasiri. Tambua dunia ina siri nyingi sana. Kuna watu na kuna viatu pia. Ila mimi ni mwenyeji wa kijiji cha Mkongo Rufiji, na nilipokwenda kufuata kaniki kwa ajili ya kuja kumwokoa mama, niliyapata mengi sana kule, kuambia kijiji chetu kuwa kimepigwa laana na baba yangu mzazi marehemu.
Na hili laana ya kijiji hiko kiishe, natakiwa mimi nife na nichomwe moto. Niliwaomba kwamba acheni nikamalize kazi ya kumuokoa mama, lakini kama mama ameshafariki hakuna haja tena ya kubaki hapa. Natakiwa nirudi kijijini kwetu kwa ajili ya kunusuru wanakijiji wa nyumbani kwetu Mkongo Rufiji.
Hapana, naomba tu ubaki utetee roho yako, tetea nafsi yako, usiende huko, wataenda kukuua. Baki tu na mimi, nitakupeleka nyumbani kwangu.
Baba yangu alikuwa mpuuzi sana. Baba yangu alikuwa anaamini ushirikina kama huyu mpuuzi hapa. Alikuwa anaamini sana atakuja kufanikiwa katika maisha ya ushirikina, na ndio maana aliweza kuweka laana katika kijiji chetu. Kuna rafiki yangu Malikilike Papa, kuna rafiki yangu anaitwa Bulibuli, lakini pia kuna Anzeni Kondo. Sio Anzeni Kondo tu, kuna kina Nkebega, kina Nkachaki, kina Matimbo. Watu wapo wengi sana, lakini hawawezi kutoka mchana, wanatoka usiku. Usiku kumefanywa kuwa mchana, usiku kufanywa kuwa mchana, mchana kufanywa kuwa usiku. Acha nikawasaidie. Kifo changu ni halali kwa sababu ndo amekitaka. Nadhani umenielewa.
Ungejiuliza tukifa tunakwenda wapi? Je, huko tunapokwenda kuna kuishi? Hao waliokufa kweli wapo adhabuni? Hivi ni kweli kuna
Habari zenu mashabiki wa Chumvi Nyingi Gang na magengi yake, lakini pia habari zenu mashabiki wa Chumvi Nyingi TV. Mimi niseme tu nawashukuru sana kwa vile mlivyokuwa mmeanza kutufuatilia katika kazi zetu mbili tofauti, yani inamaanisha Siri ya Kifo msimu wa pili, lakini pia na Sakaratul Mauti. Kiufupi tumefurahishwa sana na vile ambavyo mlivyokuwa mkikomenti kwenye maoni yenu, tumejifunza zaidi, lakini pia tumesikia kilio chenu cha kusema kwamba kwa nini mnafanya sinema nyingi sana za kichawi ama sinema nyingi sana za kijijini. Kwa hiyo tumeamua kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya series ya huku mjini, na naamini kabisa ni series nzuri kabisa na itakufikia baada tu ya sikukuu kupita. Nadhani unafahamu Chumvi Nyingi Gang ni kipaji ya Kirogeki, na maswali yalikuwa ni mengi sana kwa kipindi chote kwenye series ya Usiseme kwa nini haikuisha na vitu kama hivyo. Lakini Usiseme jamani, sijaandika mimi story. Usiseme aliandika story mtu mwingine, alipopata maradhi alirudi nyumbani kwao, kwa maana ya kwamba hanaumwa. Kwa hiyo hatuwezi kuiendeleza ikiwa kwamba yeye mwenyewe hanaumwa, na ukizingatia story yeye ndo mwenye kuijua kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivi ninavyozungumza yuko Kisakoni kwa ajili ya matibabu. Lakini mlikuwa mkiuliza maswali mengi sana kuhusiana na wasanii wengi sana wa Chumvi Nyingi Gang wametoka na wanapambana wenyewe. Ni kweli wasanii wengi sana wametoka, yani wasanii wengi nilionao mimi ni wapya. Lakini nikukumbushe tu kwamba pengine Mwenyezi Mungu ameniumba mimi kuwa daraja kwa ajili ya kuwavusha wengine kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wala usijali kuona wananiongelea tofauti huko walipokuwepo, au wewe kama shabiki ama msanii ambaye upo huko sehemu ya huko, usinipigie simu kunipa taarifa za huko eti wanakuzungumzia hiki na hiki, sio nzuri, kwa sababu utanifanya niendelee kuwachukia watoto ambao nimewazaa mimi mwenyewe. Kwa hiyo niseme tu kwamba wewe fuatilia kazi zetu sisi Chumvi Nyingi Gang, na utaona vipaji vipya na vipaji vyenye kufahamu nini wanachokifanya. Sawa sawa na vile series ya Siri ya Kifo. Wengi sana walikuwa wanajiuliza nitaiendeleza vipi, lakini umeona kile ambacho kimeendelea mpaka dakika za mwisho, kila mmoja amefurahishwa na kile ambacho nimekiandika na kukidirect. Kiufupi, kipaji hakiwezi kulogeka hata kama uchawi utakuwepo ndani yake, ila kama hautakuwa na kipaji, uchawi hautaweza kuwa na nguvu. Kiufupi tu ni washukuru sana sana mashabiki, na nawaomba sana mashabiki msichoke kufuatilia Chumvi Nyingi Gang, maana hapa ndipo kisima cha burudani. Hatuogopi kuanza kipya, yani wala hatuangalii kile cha zamani labda pengine kilipendwa kiasi gani. Hapana, sisi tunafanya kutokana na mashabiki vile mnavyo comment kwa sana. Na hata hii Siri ya Kifo msimu wa pili mashabiki mlituomba sana tuifanye, na ndio maana tumeifanya. Lakini tunapenda sana kila mwezi tuwaletee series mpya kwa ajili ya kupata elimu tofauti, sio elimu ile ile. Lengine la kumalizia ni kwamba wengi sana mlistuka katika Sakaratul Mauti vile nilivyofanya. Mimi nilifanya kwa sababu kwanza kabisa mimi ni Muislamu. Baba yangu ni dhehebu la Kikristo, lakini mama yangu ni Muislamu. Kwa hiyo tegemeeni sana kuona movie za Kiislamu, tegemeeni kuona movie za Kikristo, kwa sababu kote kote huko kuna elimu zake. Kwa sababu nilipoisoma kidogo dini, nimeambiwa kwamba kuna vitabu, kuna Biblia, nini, kuna Taurati, sijui kuna Biblia, kuna masahafu, yani ni vitu ambavyo ndio vilivyoshushwa kwa ajili ya kutugea elimu. Kwa hiyo mimi nikaa naamini kwamba inawezekana kumbe Tunaamini hiki alafu kumbe hiki tofauti. Kwa hiyo mimi ninajifunza kupitia elimu ambayo mimi nimeisikia. Kwa hiyo kama mimi nimejifunza, basi na nyinyi nitawaleteeni pia elimu ambayo mimi nimeisikia na kama nimeielewa zaidi, kuona kwamba hiki hapa nikikipeleka nitakufundisha sipotoshi. Kwa hiyo ukiona napeleka sana dini ya Kiislamu, basi ujue hiko ndio nilichojifunza zaidi na nikakijua zaidi. Na ndio maana nawaletea sana elimu ya Uislamu kwa sababu naijua sana. Lakini Ukristo bado sijajua sana. Lakini najifunza hata huko pia. Usishangae kumuona Chumvi yuko kanisani, usishangae kumuona Chumvi yuko na mchungaji anamuelekeza vitu hivi na hivi, kwa sababu kazi yangu mimi ni elimu, yani naelimisha. Na hizi kazi zetu sisi hazina udini jamani, tuna elimu, tunapeleka elimu tofauti tofauti ili tumfundishe aliye Mkristo, tumfundishe aliye Muislamu. Lakini ukiona nafanya Uislamu sana, kwa sababu ndo kitu ambacho nimeanza kukijua, yani elimu yangu ya kwanza kuijua. Kwa hiyo niseme tu tunawapenda sana, na wala msishangae siku kuona nimefanya movie ya kanisani mwanzo mwisho, kwa sababu tunataka tuelimishe pia hata upande huo kwa ajili ya yale mabaya ambayo pengine yanaweza akajitokeza huko makanisani au maisha ya wenzetu dini nyingine. Pia kuna yapo mabaya mabaya, na ndio maana hata kwenye Uislamu wangu mimi nadisi sana ubaya. Mimi nacheza sana kwenye ubaya kwa sababu najua huko Waislamu hatupendagi sana kugusiwa. Yaani kuna wakati unaweza ukasoma Qur'ani kwa kuikosea, kwa nini kaikosea Qur'ani? Lakini tunashindwa kuelewa kwamba mimi nafundisha jamani, mimi natoa elimu, sio kwamba baba pengine nakuburudisha wewe unapotaka. Na kuelimisha, kwa maana kwamba kuna wapuuzi kama hao ambao wengine hawaijui Qur'an, alafu mwisho wa siku wanakosea, wanachukulia dini tu simple. Kwa hiyo tunadili na hao kwa sababu ya wasije wakakosea kuitamka vizuri Qur'ani, kwamba watakuwa wanaingia kwenye madhambi. Lakini pia nikazungumzia nini sakaratul maut, yani siku yangu mimi ya kifo. Wengi walishtuka kuona nimevaa sanda, niko makaburini naoshwa, nafanyaje, lakini katika maisha ya kawaida hivyo vitu vyote vipo. Na tangu napata ugoko wangu mimi na akili zangu timamu, hivyo vitu mimi nimekutana navyo vingi sana. Yaani mashehe wanasema nakwenda kumuosha mwili wa marehemu, lakini pia mashehe wanampeleka marehemu kaburini, wanafunika juu pale, na mwisho wa siku mpaka wanamzika, na elimu ya kupata kwamba bana huko chini tunaulizwa maswali haya na yale. Kwa hiyo nimefanya kitu kutokana na ukweli uliopo. Kwa hiyo ukibishana na ukweli ni wewe, lakini pia naomba uniombee dua sana, Mwenyezi Mungu anifungulie niwe na mawazo makubwa sana kwa ajili ya kukuelimisha wewe shabiki yangu. Nawapenda sana. Kama utakuwa na swali lolote katika haya niliyoyaongea, basi comment hapo chini. Lakini pia tunawaahidi kuwa tunawaletea series mpya kabisa, series ya kijanja, series ya mtaani, yani tunazungumzia Dar es Salaam. Lakini siwezi kukwambia jina mpaka sikukuu zitakapokuwa zimekwisha. Siku sikukuu imekwisha, tutawatangazia, yani tutawafanyia promo, na maana kwamba nitawapostia promo na jina la sinema. Kwa sababu sasa hivi uchawi ni mwingi, na ukizingatia kama mambo yakishakwisha namna hiyo unaweza ukataja jina mtu akaenda kulifunika. Hivyo vitu msibishe. Sisi tunapitia changamoto nyingi sana wasanii. Sometimes vipaji vipo, uwezo upo, lakini tunalogwa sana. Ndio maana unakuta kuna watu wanaenda, kuna watu hawaendi. Ila nataka nikwambie tu, hata kama ukizingatia uchawi pasipo kipaji unatonga maji kwenye kitu.